Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu ni mengi hapa kwenye peji ya WCB Wasafi, kwenye peji ya Wasafi TV, baada ya kuwa wamemfanyia interview bwana ex wa Hamisa Mobetto Kevin Swax ambaye kaja kwa ajili ya JP 2025 harusi ya Juma Jux na Priscilla. Na hapa bwana huyu akaja akasema asiondoke asubuhi, kwamba asiondoke asubiri na ya Eliudi kabisa. Yeye akaja akasema karibu sana shemeji, enjoy. Kwa sababu kwamba aje taratibu, hatutaki matukio, mwambie. Yeye akaja akasema huyu aondoke hata na diva jamani. Kwa sababu kwamba huyu alikuwa muhuni, anasema kwamba dada yetu sijui hakumuona. Huyu akaja akasema yani wewe acha kabisa. Kwa sababu kwamba apewe mke huyu asiondoke mikono mitupu. Huyu akaja akasema noma sana ise. Kwa sababu kwamba Mobetto is typing. Kwa sababu kwamba Kevo naye kaja. Eti Kevo. Huyu akaja sasa kwamba nasemaje huyu naye jamani, Noeli akiokoka kwamba Noeli akiokoka nimemuwahi. Huyu akaja akasema kwamba mgeni wa Noeli huyo. Huyu akasema kwamba Mobetto is typing. Kwa sababu kwamba mvue miwani hebu asituchoshe. Huyu akaja akasema pia kwamba na miwani yake hiyo. Kwa sababu kwamba makubwa, kwa sababu kwamba eti ni mgeni wa Noeli. Kwa sababu kwamba anataka kuzungumziwa tu huyo. Huyu akaja akasema kwamba mmemwambia kama hapo Superdome ndo ilifungwa ndoa ya Hamisa na Aziz Ki. Watu wanataka apewe taarifa kwamba bwana leo Superdome Masaki inapofungwa ndoa ya Juma Jux na Priscilla ndipo ilipofungwa pia ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa hayupo sasa, sijui itakuwaje kwa sababu kwamba ende zake huko yunaye. Hii sura jamani si ngeni jijini, labda kwa wageni wa mji. Huyu akaja akasema kwamba tumpe Wema Sepetu huyo. Kwa sababu kwamba acheni ushamba, kwani hamjui sasa hivi ni mke wa mtu. Mbona mnapenda sana kuleta line kwenye mambo ambayo sio sawa? Hebu kueni mnaongea mambo vizuri. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa akamkimbia Soax. Zailisa please usimwache aende huyo. Hamisa atakuwa alijua hii mapema, kwa hiyo akaamua kuondoka. Kwa sababu kwamba kwani lazima jamani mumtaje Hamisa? Heshimuni ndoa yake, ni mke wa mtu huyo. Si sawa kabisa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa nini nyewe Wasafi kwani mnakosaga watu wa kuwahoji? Huyo naye si alishaga sahaurika. Mnataka kumuumiza Hamisa. Mshindwe mapepo nyie. Hamisa alishavuka huko, anakula zake upepo wa bahari Morocco. Huyu akaja akasema kwamba huyo mpaka ajishindie mke leo. Kwa sababu kwamba mbona kama namjua huyu shemeji yetu eti. Huyu akasema pia kwamba mpaka raha, kwa sababu kwamba akavae bwana tuone anafananaje. Kwa sababu kwamba Hamisa sasa sijui itakuwaje. Amekaa kitapeli chapeli sana huyo kaka. Huyu akaja akasema hivi harusi yao haijaisha. Huyu akaja akasema kwamba ila huyu jamaa du peke moja za kucheka.